Kushindwa na kushinda ni kawaida hiyo.
Ehe. Na kushinda. Lakini mchezo huu haujakupa maumivu yoyote.
Hamna,
Nimekuona jukwani pale unanyanyuka kila saa.
kwa sababu mimi nishaona Yanga ishazoea kupana bahasha sana. Inaonekana Yanga ilipana bahasha.
Basha no nini?
Pesa inapana pesa sana Yanga. Ndiyo.
Pesa vipi sasa hapo?
Waliwapa, walimpa refa.
Wewe uliona?
Refa ameegamia sana Yanga.
Wewe uliona lakini?
Wala hata kutetea Warundi ameshindwa. Ametuonesha kama alipewa chochote. Ndiyo.
Kwa mchezo wa leo haujakuma kwa namna yote ile.
Umeniuma kwa sababu naona refa kaegamia upande mmoja. Hakutupa sheria sisi Warundi.
Lakini ubora wa Yanga unauzungumziaje?
Yanga hamna lolote.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Afadhali Simba kuliko ni Yanga. Kwa zile 10 za mwanzo, zile timu 10 za mwanzo, Simba imo.
Goli 4. Yanga haimo.
Yanga haimo.
Kwenye ile 10 bora, Yanga hakuna.
Hamna Yanga.
Acha utani bwana.
Simba njoo imo kwa zile 10 bora.
Goli 4 imefungwa.
Tumefungwa, sina kuonesha.
Unasemaje timu sio bora na imefungwa goli 4?
Nimekuonesha kwamba hii timu tumecheza nayo Yanga sio kubwa, kwa sababu sisi ni chekechea. Afu sisi Warundi hatuna uwezo kama wenye Yanga iko nao. Kwa sheria hapa Yanga, kwa sisi Warundi ingetufunga hata 10. Lakini unaona penye wametufunga 4. Kuna saa wiki ijayo tutagawa.
Anasema msemaji wenu ndo aliyataka haya yote, aliongea sana.
Msemaji wetu una kawaida kuongea. Ukipenda mpira ukubalia kushinda.
Unamwona mtani wako anavyokufanyia?
Kawaida, mimi ni kawaida.
Unamuona mpinzani wenu?
Simba kubwa, eh? Simba kubwa sasa.
Simba ndo kubwa. Yanga hamna kitu.
Hakuna timu kubwa. Yanga ndo timu kubwa Afrika Mashariki na Kati.
Hamna kitu Yanga, mnatoa rushwa sana. Mnatoa rushwa.
4. Hii ya kwanza inayokuja tunakupigia 6, inakuwa jumla 10.
Haya, tumpe Mungu muma kila kitu.
Umemsikia?
Hamna lolote.
Yaani kikanuni mko nyumbani lakini kimazingira mpo ugenini.
Ndiyo.
Pengine wewe unaona ishara hii inakwenda kuleta matokeo gani katika mchezo unaofuata?
Kwa mchezo unaofuata, kwa gisi nimeiona Yanga ilivyo, kwa mchezo unaofuata hatutofungwa hizo goli.
Watakuwa nyumbani lakini Yanga.
Ndiyo, na sisi tutakuwa ni kwetu tu, sio tena imekuwa ni kwetu, kwa sababu tumeingia katika nchi ya East Africa Community na sisi ni kwetu.
Msemaji alisema mechi matokeo yakiwa mazuri atacheza na hata kama akiwa mabaya mtacheza, lakini mnatoka mkiwa mmeinamisha vichwa chini.
Hapana, tukua tunahamisha vichwa chini. Tushazoea mpira sisi. Tunajua maana ya mpira. Tena sisi tuko na miaka mingi kwenye mpira, sababu tunajua kuna kushinda na kushindwa. Asiyekubali kushindwa si mshindani.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye ulimuona akishika mpira roho inakuwa mkononi?
Ponza kuihusisha Simba.
Hamna, hamna, hamna kitu.
Aziz Ki.
Hana lolote, Hamisa ameshammaliza.
Kilichowaponza
Kammalizaje Hamisa?
Amaliza.
kuihusisha Simba.
Hakuna mchezaji unapendana na nani mwanamama kama ule asio utaendelea katika maisha.
Kwani sio mtu Hamisa?
Ni mtu lakini atammaliza mpira.
Sasa
Azizi anapenda pena.
Kilichowaponza kuihusisha Simba.
Azizi anapenda penalty sana.
anapenda penalty. Lakini Chama umemuona kafunga.
Simba imewaponza.
Chama hana lolote.
Simba imewaponza.
Una ni vitu gani?
Wewe ulisema Simba ndio bora.
Simba imewaponza.
Ukirudi kunisemesha sisemi.
Jamani.
Tulia mama, tulia.
Nimeshatulia.
Umeona?
Kawaida.
Hii ndo Yanga, hii ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Hamna lolote. Mneshazoea kutumikisha rushwa.
Au Simba imewaponza, Simba imewaponza.
Rushwa. Mnatumikisha rushwa.
Bwana pole sana, pole sana.
Wanatoa rushwa sana.
Asingehusisha Simba tungewafunga.
Pole sana.
Asante, kawaida.
Mbona kama moyo unadunda mama?
Wasubutu na nenda kunywa maji ya baridi.
Mbona moyo unadunda huu?
Wallahi haudundi. Nimezoea.
Kweli?
Mimi na miaka 30 kwenye mpira. Najua kuna kushinda na kushindwa.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante, mwambie Manara namkumbuka aje anitembelee.
Akutembelea wapi?
Burahati.
Mburahati huko.
Ndiyo.
Wewe unapatikana Mburahati?
Nipo.
Sawa.
Haya, asante.